Mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Amen.
Amen. Father, we thank you for your word this afternoon. May you bless it. Mighty Father, may you speak to our lives, that our lives may change forevermore. In the name of Jesus, we thank you for what you're about to do in this place. In the name of Jesus, we pray. Somebody shout amen. Nataka unisaidie kuambia jirani yako na Yuda. Mwambie na Yuda and Judas. Kwa wale wanaandika, that is my topic, and Judas. You may be seated in the presence of God. I want to get into the Word of God, and I will be preaching and I will be teaching at the same time by the help of the Holy Spirit. And for the next few minutes, naamini kwamba Mungu atakubariki na Mungu atazungumza na moyo wako. Amen. We all need to understand that everybody needs somebody. Nisaidie kuambia jirani yako, everybody needs somebody. Kila mtu anamuhitaji mtu katika maisha yake. Ili kwamba ufikie viwango fulani kwa maisha yako, itabidi Mungu awatumie watu kukufikisha mahali fulani. I was looking at the event tulikuwa tunafanya last Sunday, na nikakuja kuunderstand that for a ministry to go all this time, mchungaji hakufanya kazi peke yake. There were some people that she actually needed to make the work done. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna mwanadamu ambaye is an island, ambaye anasema mimi ninaweza nikajitosheleza na nikabaki mwenyewe na nikakuwa sawa kibinafsi. Lakini ili kwamba Mungu akutumie kwa viwango tofauti, inafika wakati ambapo unawahitaji watu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Now we understand this because Jesus is our master and Jesus is the one ambaye we follow as Christians. Na Yesu mwenyewe, in order to make his ministry work, the Bible says he looks for 12 men. Anatafuta watu 12 ambao atatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma the book of Matthew chapter 10 verse 1 to verse 4. Biblia ina list wanafunzi wa Yesu kuanzia kwa Petro mpaka kwa Yuda. It lists them in a systematic way ambayo ukisoma the books of the gospel, we are talking about Matthew, Mark, Luke and John. Bwana Yesu asifiwe. Lakini in 3 books of the gospel kuna list ya the 12 disciples ambayo imeandikwa. You can find it in the book of Mark chapter 3, there is a list. You can find it in the book of Luke chapter 6, there is a list ambayo inataja wanafunzi wote wa Yesu. The reason ambayo nimechagua the book of Matthew ni kwa sababu Matthew ni tofauti kimpango. Ukisoma the book of Matthew, you will understand that whenever it mentions kuna kitu katikati ya kila mwanafunzi, and it is the word and, A-N-D. Kwa Kiswahili ni na. If you look at your Bible, you will understand that whenever it is mentioning, for example, it mentions, in a mention, Peter, verse 2. Now the names of the 12 apostles, this is the first is Simon, who is called Peter, and Andrew, his brother. Alafu kuna comma. I don't know if that is the same with your Bible. If it is the same, say amen.
Kuna watu hawajaangalia Bible zao. Is it the same in your Bible? Ukiendelea inasema James the son of Zebedee and John his brother, Philip and Bartholomew. The reason there is this ands ni kwa sababu it is necessary for it to be there. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu in order kuelewa matendo ya mtu lazima uelewe kwa nini anafanya kile ambacho anakifanya. You will never understand the reason why ama the intentions of a person unless you understand the why ambayo alikuwa nayo in order to do the things ambazo amefanya. So the question here would be, why does Jesus need 12 disciples? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia wanaweza kunijibu wakasema kwamba Yesu alichagua wanafunzi 12 kwa sababu alikuwa na represent wana 12 wa Yakobo ambao ni the number of the nation of Israel. Bwana Yesu asifiwe. Because the nation of Israel has 12 tribes. So he chose 12 to represent the 12 tribes of the Israelites. Wengine might take it deeper wakasema kwamba he chose the 12 kwa sababu whenever you look at the biblical numericals you will understand that 12 is the number of governance ama the number of government. Bwana Yesu asifiwe. So because Jesus wanted to establish his kingdom on earth, he decided to go with the number of government and chose 12 disciples. But it is true, lakini to make it practical, he needed them for another reason. And in order to understand the choosing in chapter 10 of the book of Matthew, you need to go back to chapter 9 of the book of Matthew. And that is why when we were reading, tulianza na kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. The reason is because Jesus, the Bible says, akatembea, he traveled preaching in every synagogue in Judea. After traveling preaching, the Bible says he was traveling and he was teaching and he was preaching and he was healing every sickness and every disease. Kwa sababu Yesu alikuwa anasafiri akifundisha, akihubiri na akiponya. Lakini ukisoma mstari wa 38, Biblia inasema kwamba Yesu anafika mahali, anaangalia kazi ambayo ameifanya, anaangalia kile ambacho hajakifanya bado, anasema neno ambayo tunajua sisi wote, he says, shamba ni kubwa lakini watenda kazi ni wachache. So Jesus chooses the 12 kwa sababu ukisoma verse 38 anasema na Mungu awalete watu ambao watasaidia katika kazi ya huduma. I wish I had a church. So Jesus chooses the 12 because it is necessary for him to choose 12 because Jesus needed help. Somebody might ask me a question and niulize, Apostle, why do you say that Jesus needed help when Jesus was the Son of God? But yes, Jesus needed help. He was the Son of God, he was the miracle working Jesus, but he still needed help. In order to accomplish the assignment that was given to him by God, he needed men to help him fulfill the assignment. Bwana Yesu asifiwe. I'm sure enough kuna watu watanielewa. Bwana Yesu asifiwe. As much as he did miracles, this is the same Jesus ambaye the Bible says anaingia kwa sherehe, anapata divai imeisha, he turns water into wine. This is the same Jesus that walks on water. This is the same Jesus ambaye anafufua wafu every town he goes. This is the same Jesus ambaye hata mavazi yake, the Bible says the hem of his garment made someone to be whole, ikafanya mtu akapona wakati aligusa pinde la vazi yake. But this is the same Jesus that comes to a conclusion in Matthew chapter 9 verse 37 and says, I need help. To mean that in whatever assignment that God has bestowed in your life, you will need the help of men to make it possible.
And whenever you can do something on your own, inamaanisha your vision is too small. I wish I had a church. If you can accomplish it on your own, then your vision is too small. But anyone ambaye alipatiwa a mandate to change the world, anyone that has the vision to elevate his life, they will always need people in their lives. Bwana Yesu asifiwe. I wish I had a church. Let me take it deeper. When you go into the book of Genesis, Genesis chapter 1, the Bible says, Mungu anaingia, he steps into nothing and begins to create. Na kila wakati ambapo Mungu alikuwa anaumba, alikuwa anasema it is good. True? Every time he created something, the Bible says at the end of the day, alisema it is good. Now, the word good translated into Hebrew is a word called tov, T-O-V, in Hebrew, ambayo does not just mean that good is pleasing to the eyes. Because nikisema something is good inamaanisha ni kitu ambacho kinafurahisha kwa kutazama. But tov means something that is self-sufficient. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Good means it can work on its own. Let me make you understand. Mungu anakuja anasema let there be land and let there be sea. Ana separate nchi kavu na bahari. Wakati aliona bahari haijaribu kubishana na ardhi na ardhi haijaribu kubishana na bahari, akasema it is good. God looks at the sun and the moon. He creates the sun, he creates the moon. Anaweka the moon on one side and the sun on one side. Na zote zinakuwa na time yake tofauti. And when they do not collide, he says it is good. Bwana Yesu asifiwe. Anaumba ardhi, nchi kavu. Anasema let there be vegetation. Na baada ya kusema let there be vegetation, I don't see God creating vegetation again. Kwa sababu every time the land needs vegetation, they come up. And when God looks at it, anasema it is good. Mungu anaangalia samaki, anaambia samaki ongezekeni, endeleeni kuzaa samaki wengine. Na samaki wanaendelea kuongezeka. Mungu anasema it is good. Anaangalia ng'ombe, anaangalia mbuzi. Wakati anaambia mbuzi endeleeni kuongezeka, they keep on multiplying. God says it is good. Until God gets to chapter 2 of Genesis. Chapter 2 of Genesis, the Bible says God creates man. After creating man, anapatia mwanadamu an assignment, and the assignment ambayo Mungu anapatia mwanadamu anamwambia, I want you to take care of my creation. After kumwambia mwanadamu, take care of my creation, God looks at Adam. After looking at Adam, anaona Adam has a difficulty doing what God has assigned him to do. So God comes in chapter 2 anasema, it is not good. I wish I had a church. Huku kote, God always said it was, because everything was self-sufficient. Everything could work on its own. But when he gets to man, he says it is not good for man to be alone. But neno gani imeanza hapa mwanzo? Talk to me somebody. Neno gani imeanza hapa mwanzo? It is not. So when God says it is not good, anaambia Adam, sleep. Let me do something with you. The Bible says he creates Eve for Adam. So Eve, after Eve is created, Eve becomes a partner that would help Adam fulfill the assignment that was given to him. Bwana Yesu asifiwe. So Eve becomes a partner to Adam to help Adam fulfill the assignment that was given to him by God. Bwana Yesu asifiwe.
So kama Mungu anamtazama Adam, anaona Adam hastahili kuwa mwenyewe, so I will make him a helpmate. Then Jesus comes into the picture and Jesus decides to choose 12. Inamaanisha hata wewe ukuwe unafanya nini, ukuwe na akili na kaa aje, you will always need people in your life. Kuna watu ambao wanasema I am okay on my own, I don't need people. Lakini there will come a point in your life that you will need people to help you move to the next level of your life. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukuwe na talent zinakaaje, you will have talent, lakini kuna watu wako na talent but they have managers with no talent. I wish I had a church. You find someone that is talented, lakini has a manager that is not talented, because the manager has the connections but doesn't have a talent. And the talented artist has a talent but no connections. So they have to meet, they have to make a partnership in order for both of them to succeed. Bwana Yesu asifiwe. And that is why you need people, you need to live well with people. Ukijipata we ni mtu wa kukosana na watu kila siku, hiyo ndio dhambi kubwa kwa maisha yako. You need God to help you before you start dealing with your village people. Start dealing with your attitude of losing people in life. Kuna watu wanawekeaga misalaba yote, my village people waliniroga, my village people waliniroga. But every time you are in a gathering of people, you don't know how to comport yourself in a way that connects you with people, you will always fail in your life. Na hakuna mtu alikuroga, hakuna mchawi anadeal na maisha yako. Your village people wako busy na maisha yao in the village, lakini because you do not have the attitude to live well with people, your life will always go down. Bwana Yesu asifiwe. And that is why Jesus chooses 12 men. He chooses the 12 men kwa sababu they are necessary for his next step. He chooses the 12 people kwa sababu he needs them to move into the next level. Lakini as much as Jesus chooses these people, you have to understand, Yesu alikuwa na 6 groups of people. Kwa wale wanaandika itawasaidia. Sometimes it is important to write notes kwa sababu in future they help you a lot. Bwana Yesu asifiwe. If we are preachers that we are today, it is because we write notes. Hata mimi asubuhi before I came to preach to you, I wrote my own notes. So I am also preaching to you with my own notes. Amen. So Yesu alikuwa na aina sita ya watu. Aina ya kwanza wanaitwa the crowd, makutano, the multitude. Bwana Yesu asifiwe. The multitude, the crowd was always happy with Jesus anytime Jesus performed a miracle. The multitude was always there because they needed the miracles. So whenever Jesus performed a miracle, the multitude was there to accept ama to see the miracles. We are living in a time ambayo social media inafanya kila mtu anataka kuwa star hata kama hana talent. Bwana Yesu asifiwe. Because everybody is looking for a multitude. Unataka ukipost picha yako Facebook after 1 hour ukikosa 1000 likes unasema ni kama watu walianza kunichukia. Kuna watu wanakula stress kwa sababu Instagram likes hazijafika 50. Kuna mtu akiweka status sahii kuna mpaka like, unaweza likeiwa kwa status yako. Ukiona status haina likes kama 10 unasema ni kama watu wako na kinyongo na mimi hawanipendi, because everybody has the urge to be appreciated by people. So Jesus had a multitude, alikuwa na mafans. Nikiweka lugha ya kileo, alikuwa na mafans. Lakini the problem with fans and the problem with a multitude is that on Sunday they will shout Hosanna, but on Friday they will shout crucify him. Ya leo ni ngumu, people will not understand me. I'm preaching to one person that understands me. The problem with the crowd is that on Sunday they will shout Hosanna, lakini on Friday morning they will shout crucify him.
So that takes us to the second group of people ambao Yesu alikuwa nayo. And the second group wanaitwa the disciples. Bwana Yesu asifiwe. So the disciples walikuwa wengi. I think I had that topic here some time back. The disciples walikuwa wengi. One of the disciples ni people kama Nicodemus, yule ambaye alikuja kuomba mwili wa Yesu after Yesu amekufa. He was a disciple. Mtu kama Lazarus, Lazarus was a disciple, although he's not in the 12. Mtu kama Mary, the Bible says alikuwa anakaa kwenye miguu ya Yesu. She was a disciple. Mtu kama Martha, Martha was a disciple. Actually, she was one of the sponsors of the ministry of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So after the disciples, we go to the group number 3, wanaitwa the 12. The 12. Now the 12 are the people ambao Yesu anawachagua mwenyewe. After choosing the 12, anaamini ndani yake kwamba hawa watanisaidia kwa kazi ambayo ninataka kuifanya. Lakini after moving from the 12, we go to the fourth group ambao wanaitwa the apostles. The apostles are different from the 12, although mtu anaweza niambia apostles ni wewe ulifundisha hapa the last time ukasema the 12 became the apostles. Yes, lakini the difference between the 12 and the apostles is that by the time they received the Holy Spirit during the day of Pentecost, that is when they became the apostles. Judas was not amongst them. So the difference is that the apostles hawakukuwa na the original 12. Lakini Judas has now been replaced by Matthias. So the difference between the 12 and the apostles is Matthias. Bwana Yesu asifiwe. So from the apostles tunaenda kwa group number 5, wanaitwa the inner circle. The inner circle ni wale watatu ambao kila wakati Yesu alikuwa na kitu muhimu ya kufanya, alikuwa anaendeaga wale watatu. Ni nani nani nani? Kuna Peter, kuna John na kuna James. Wao walikuwa the inner circle. The Bible says hata wakati Yesu alikuwa anahisi uchungu hangewaambia wale 12, lakini alikuwa anaenda kwa wale watatu, anawaambia nisaidieni kuomba kwa sababu moyo wangu una uchungu kiwango cha kufa. When he went up to the mountain of transfiguration to show his glory, alienda na wale watatu. Remember when he was on the mountain, akatokewa na Elijah pamoja na Moses. He had the three. When he wanted to go and pray in Gethsemane, he had the three. So the three are the inner circle of Jesus. Alafu after the inner circle, the last group anaitwa the beloved, ama mpendwa. Na mpendwa
Alikuwa mmoja peke yake mwanafunzi ambaye alipata the title of mpendwa, ambaye ni Yohana. The Bible says John is the only disciple ambaye wakati Yesu ametundikwa msalabani, yeye ndo alikuwa hapo chini. Yesu akiangalia hivi chini ya msalaba, wale wengine wote hawako. Only John was there. If you read your Bible well, you'll understand Yesu anaangalia chini, anaona Yohana, alafu anaona Mariamu, anaambia Yohana, chunga Mariamu, alafu anaambia Mariamu mama yake, chunga Yohana, because he is the beloved. And he becomes the only apostle ambaye alikufa kifo cha kawaida cha uzee at the island of Patmos after writing the book of Revelation, which is your last, last book in the Bible. So we have the crowd, we have the disciples, we have the 12, we have the apostles, we have the inner circle, and then we have the beloved. One thing you need to understand is that not everybody in the crowd becomes a disciple. And not every disciple makes it to the 12. And not everyone on the 12 makes it to apostle. Not every apostle becomes the inner circle. And not everyone in your inner circle becomes the beloved.
You can have everybody, but you do not need everybody. The problem is that the reason I read the book of Matthew ni kwa sababu when Matthew is writing the list of the apostle, and I include Judas. I'm going somewhere with this. Remember, the book of Matthew is written after Jesus has died. So mtu anaweza uliza, why did Matthew include Judas in the list of the apostles? Ni kwa sababu he was hoping that Judas will make it as an apostle. I wish I had a church. He was hoping that Judas will make it as an apostle. And the problem ambayo inaleta so much heartbreak in our lives ni kwa sababu so many people think that because I had him in the crowd, he will make it to the beloved.
Yes.
The reason we are hurt so much, the reason we are going through so much heartbreak is because we believe that the people I met on the cloud level will make it to the beloved level. Lakini beloved inakuwaga ya watu wachache peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Reason number two, kwa nini Matthew anaweka Judas on the list is because anytime you will gather the 12, you will have a Judas. You missed it.
Yes.
Anytime you gather people, you will always have a Judas. So kwa yule ana make point, utaweka the point that Judas is inevitable. Yuda haepukwawi, haepukiki. Whenever we have a church like this, there is a Judas.
Yeah.
In every family, there is a Judas. In every ministry, there is a Judas. In every job, there is a Judas. Anywhere kuna zaidi ya watu watano, there will always be a Judas. A Judas is someone ambaye they want to be on the list, but they don't want to take up responsibility. A Judas is anyone that wants to have the microphone, but you will never see them on a prayer meeting. A Judas is someone ambaye they are there for the names, for the titles, but they are not there for the calling. Bwana Yesu asifiwe. There will always be a Judas. So Judas is on the list because Mungu anajua, no matter how much you rewrite the scripts. Ndio maana ukisoma the book of Mark, ukisoma the book of Luke, Judas is always mentioned. You can never have your story written without a Judas. Alafu one thing inanifurahishaga about the name Judas is that every time Judas is mentioned, kuna kuwaga na brackets zinasema Judas Iscariot.
Judas Iscariot, so Judas ako na jina yake tu special, the betrayer. In anything you will want to do in life, there will always be a betrayer. Iskarioti anangojaga useme. Alafu maeskariot wanakuaga wazuri kwa sababu hata wakati anakuja kushika Yesu, alikuja kumshika na busu. Judas will always be there, very close to you. Judas is not the person ambaye hakusalimiagi. That is not Judas. Judas sio yule mtu ambaye anakupitaga tu hivi kando yako. Judas is someone you trust. The Bible says mfuko wa sadaka ya Yesu, mwenye alikuwa na deal na finances za Yesu ilikuwa ni Yuda. So inamaanisha he was very trusted. So usipumbazike simply because I trust them you think they are okay. They can be Judases. Judas ni yule ambaye anakukujia na hug na busu, lakini nyuma yako. I was reading somewhere and mtu akasema Mtu mzuri kwako ni yule ambaye anakuteteaga mahali hauko. Usinidanganye kunitetea mahali mi niko, lakini mahali jina ya Apostle V inatajwa vibaya na we uko ndani na unatetea jina yangu, then you are a friend, you are the beloved. Lakini usipumbazwe na yule anakuja anakuambia acha nikukalishe chini Papa Gabi, nilikuwa na ABCD, walikuwa wanakusema hivi na hivi na hivi. Huyo ndio Yuda. Because kama walikuwa wananiongea na wewe uliwasikiliza juu niletee habari, inamaanisha kuna kenye ulichangia. Mbona ukuwe comfortable mahali wananiongea vibaya? Kama nakupenda, siwezi feel comfortable mtu akuongee vibaya kwangu, tutakosana vibaya sana. Lakini kama naweza kaa chini na niwekewe chai nikunywe na nikuwe na appetite ya chai, nisikilize Mama Alice wanakusema vibaya, alafu nikuja baadaye nikwambie Mama Alice niko na tea, niko na kachai. Yeye ashakunywa chai yake huko, yeye anakuletea chai ya maneno. Mama fulani alikusema hivi na hivi na hivi, unaona vinyo unaombeshaga, alisema unakuaga hivi. Usipigane na ule mama mwenye alisema, anzana na ume amekuletea habari. Huyo ndo Yuda. I wish I had a church. Judas is inevitable. Number two, the Bible says, when you read the book of Luke, the Bible says, kabla Yesu hajachagua wanafunzi, aliomba usiku kucha. Usiku kucha, pitie, Yesu anaomba. Kwa nini Yesu anaomba? Kwa sababu maamuzi yake yakuwe sawasawa na mawazo ya Mungu. You missed it. Jesus prays because he wants his decisions to align with the will of God. So the least I expect is when I come out of prayers to have a Judas on my list. Leo sina church hapa. It's like I'm just preaching to myself. The least I expect is after prayer, Jose, I still have to deal with a Judas. Yesu anaomba usiku kucha, sio masaa mawili. 6 hours of the night. Nakuwa 6 ama ni 12 hours of night. 12 hours of night. Jesus prays. He prays so that he can make good decision in choosing the people he will walk with. Lakini after praying and after when anakuja kuchagua, guess who makes it to the list? After maombi ya usiku kucha, Judas is still on the list. Kuna mtu ameomba, anaambia Mungu, kuna watu sitaki kupatana nao kwa maisha yangu. Kuna vitu sitaki kupatana navyo kwa maisha yangu. Lakini every time you are dealing with life, you still have to deal with a Judas. I am here to tell you something, that sometimes Judas, you cannot avoid Judas. Judas is necessary for your life. You missed it. Judas is very necessary for your life. Na ndio maana sometimes you might pray, you might fast about some Judas, but God will still allow Judases in your life because Judas is very necessary. Why? Because Judas ndio alitengeneza the platform ya Yesu kuonyesha utukufu. Ah, you missed it. I wish I had a church. Judas is very necessary because kama haingekuwa ni Yuda, Yesu hangekufa msalabani. Na kama Yesu hangekufa msalabani, the chain of events ambazo zinafanyika after Judas kuuza Yesu hazingefanyika. Guess what? Kama Yuda hangekuwa Yuda, kwa kupigwa kwa Yesu hatungepona. I wish I had a church. Kama Yuda hangekuwa Yuda, mapigo ya Yesu haingekuwepo na leo uponyaji singepata. Kama Yuda hangekuwa Yuda, Yesu hangevalishwa taji ya miiba, utukufu ambao nilipoteza singepata. Kama
Yuda hangekuwa Yuda, Yesu hangevuliwa mavazi. Leo nivalishwe vazi la utukufu. Kama Yuda hangekuwa Yuda, Yesu hangekufa msalabani, pazia la hekalu halingepasuka. Leo Apostle V hangekuwa anasimama hapa, kwa sababu kama Yuda hangekuwa Yuda, Yesu hangefanya kile ambacho kilimleta duniani kufanya. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya Yuda. Yuda akasababisha Yesu akaingia kwenye mapenzi yake. Kuna watu tuko vile tuko leo kwa sababu tulikutana na mayuda kwa maisha yetu. Wengine hatungependa Mungu vile tunampenda leo kama Mungu angetuletea mayuda. Wengine hatungekuwa tunaabudu Mungu vile tunaabudu kama Mungu angeruhusu mayuda ndani ya maisha yetu. Ndio maana Mungu anatafuta watu ambao watamwambia Bwana asante kwa kila Yuda ambaye ulileta kwa maisha yangu. Mama Esa anaweza kukwambia kama sio mayuda hangejua kuna watu hawezi waamini kwa huduma. Kama sio mayuda kungekuwa unapatiana moyo wako kwa kila mtu. Lakini leo kuna watu wanajua kujua nani atapendana naye kwa sababu alikutana na mayuda mahali. Kuna watu wanajua kazi fulani sitafanya kwa sababu kwa hii kazi nilikutanaga na Yuda. Kuna watu wanajua sitatembelea hii njia kwa sababu kuna wakati nilipita kwa hii njia na nikakutana na mayuda. Mayuda walinililisha, mayuda walinivunja moyo, mayuda walinitelekeza, mayuda walinifanyia mivituko. Na leo kama tuko vile tuko, tunafuata Mungu vile tunamfuata, ni kwa sababu ya mayuda tulikutanaga nao. Na Yuda and Judas. Judas is very necessary in your life. Na ndio maana no matter how much Jesus prayed, Judas made it on the list. Kwa sababu at times God will allow Judas to come into your life so that he can push you closer to God. Judas can be a person and Judas can be a situation. There are some situations ambazo kama hatungekutana nazo kwa maisha, haungekuwa umekaa kwa hiyo kiti saa hii. Kuna some situations kama ungekutanaga nazo, ile maombi unakujaga kuomba hapa Tuesday na Friday, tungekuwa tunakuonaga. Lakini kwa sababu ya mayuda ambao tulikutana nao kwa maisha, tunapenda Mungu vile tunampenda Papa Gabi. Someone might see me preaching na sweat. Unasema huyu labda ni kwa sababu tu anapenda Mungu. Niko na storia ya Yuda. Kuna mayuda we had to deal with ambao walifanya tukaanza kuona Mungu vitofauti. If you don't see me giving you my trust anyhow, ni kwa sababu I used to give my trust anyhow until I met some Judases that can never be trusted. So now I have to measure before I trust you because I had to deal with some Judases before. Oh, huyu msichana akikatiwa na kila mtu anakuaga mgumu. They had to deal with some Judas ambao waliwa disappoint. So now they cannot just give their heart out until you prove yourself worthy. Then they can give you their heart, because they had to deal with some Judases. Oh, huyu apeanagi pesa yake ni mstingy. Niulize. Ndakwambia mbona siwezi fungua wallet yangu ovyo ovyo. I had to deal with some Judas ambao ni ungrateful. No matter how much you give them, they will never appreciate it. So if I make you work for what I give you, don't blame me. It is because I had to deal with some Judases. Bwana Yesu asifiwe. Na Yuda. Anytime the 12 are mentioned, Judas is always mentioned. Hata in the book of Acts, wakati Roho Mtakatifu anashuka, Yuda already ashajinyonga. Lakini when the Bible mentions the 12, they still mention. So Judas is very necessary. Watu wanapenda kukaa na mapetro ambao wako tayari kukata masikio ya watu
Jua kutetee. Lakini sometimes Peters will love you out of your destiny. You missed it. Peter will love you to a point they will drive you out of your destiny. Kuna mtu anaweza kukupenda sana mpaka unasahau kenye Mungu alikuitia. Kama Yesu angeng'ang'ana aseme Petro ananipenda sana. Petro, Yesu alikuwa anamwambia lazima nikufe msalabani. Petro anamwambia wacha wewe. Biblia inasema alikuwa anamkemea. Petro anakemea Yesu, anamwambia huwezi kufa msalabani. Lakini Yesu akikaa anakumbuka katikati ya hawa kuna Yuda. The Bible says on the Last Supper, akipitisha kikombe akasema miongoni mwenu kuna mwenye atanisaliti. Petro akasimama akasema ni nani huyo? But Yesu hakukuwa haraka ku mention names. Kajesta kanafanyika. Yesu ana share the same cup with Judas. Judas feels guilty, runs away. But Jesus does not mention that it is Judas. Kwa nini? He knew that Judas is necessary for this story to be accomplished. And that is why even before Judas sells him out, Jesus already knew, I have a Judas in this place. Sometimes we walk with people, not because we trust everyone, but sometimes unakaaga na watu giving them the benefit of doubt, lakini unajua huyu hatuko safari moja. Everyone here knows someone they don't really trust, but unamchekeaga, unamuongeleshaga, akikupea mkono unashika, lakini after kushika lazima ukuwe na sanitizer. Akikupatia chakula kama hatutakula from the same pot, unamwambia nimeshiba, niko sawa. Because we all know a Judas. Hata kama tuko na yeye, but tunamjua kwa umbali, but tunajua huyu Yuda huyu. Shaona hata kwa familia mnaweza kuwa familia, lakini kuna mtu huwezi ambia kitu yako. Unajua huyu nikimwambia nimeambia umati. Yuda. Sema wewe utajua general knowledge, zile vitu zenye kila mtu anajuaga utajua, lakini masiri kuna mipaka. Ndio tuko damu moja, we share the same DNA, lakini kwa kila kusanyiko hapakosi Yuda. Hey, sema wewe vitu zingine utaonea kwa status. Anakuja kukuuliza mbona huku nialika? Nilisahau, lakini kwa roho najua Yuda. Ningekwambia wewe vingeharibika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya Mayuda. The reason they are still there, kwa sababu Mungu anajua they are very necessary. Ndio maana Yesu hata wakati alikuwa anajua mmoja wenu atanisaliti, hakufukuzaga Yuda. Kwa sababu sometimes it takes the bad things to take us to the good places. What I love about God is that despite Judas, God can still use Judas to elevate you. I wish I had a church. God can still use Judas to make you blessed. Mungu bado anaweza tumia Yuda kufanya wewe uinuliwe. Watu wanakupangia mabaya, lakini kwa ubaya wao Mungu anageuza ubaya wao kuwa mema juu ya maisha yako. Every time I see someone being elevated in the Bible, I see some Judases, hata kama hawakuwa na jina Judas. The Bible says before Daniel becomes big, kulikuwa na Mayuda ambao walikuwa wanampangiaga njama, lakini Mungu hakuzuia njama isipangwe. Anaenda anaomba, watu wamekataza kuomba, yeye bado anaomba, lakini Mungu bado anaruhusu hawa watu wapate kibali kwa mfalme. Kumbe Mungu anajua hawa wakisikilizwa na mfalme, mtoto wangu arushwe kwenye simba, kwenye tundu la simba, simba washindwe kumkula. Wakati atatoka kwenye hiyo den, watasema Mungu wake aabudiwe. Sometimes you ask God questions, why do you allow some certain people come into my life? Sometimes you have questions, why Some situations have to occur in my life. Lakini God has a reason why alitumia huyo mtu ama hiyo situation kwa maisha yako. There was a time I used to cry so much, nauliza Mungu nilikoseaga wapi for some certain things to be happening. Until I got a revelation that sometimes God will use the bad things to make you better. Mungu atumiagi vitu mzuri kukufanya ukuwe mzuri zaidi. He uses the bad situations to make you better. And that is why God is asking for someone today ambaye anasema, I have been going through some Judases in my life. I've been dealing with some Judases. But unamwambia Bwana, I thank you for every Judas in my life because you brought them out.